Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Kigoma, Mobutu Malima, ameipongeza jumuiya ya wazazi kwa kubuni mradi wa kuongeza uchumi ndani ya chama. Kauli hiyo ameitoa alipokuwa akikagua miradi ya chama na jumuiya zake, ambapo ametembelea mradi wa jumuiya ya wazazi na kuipongeza jumuiya hiyo kwa kubuni mradi wa fremu za kufanyia biashara.
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kigoma kwa namna ambavyo wameamua kwa utashi wao na matakwa ya chama na jumuiya kujiimarisha kiuchumi. Wamesimamia ujenzi wa frames ambazo sasa tunaziona 145 katika kipindi cha mwezi mmoja. Kwa kweli frames zimeenda haraka haraka sana na muonekano wa eneo hili umekuwa mzuri, na kwa kweli mimi nawapongeza sana, nampongeza katibu wa jumuiya hii ya wazazi wa mkoa ndugu Abushehe Kodema kwa kazi kubwa nzuri ya usimamizi baada ya kamati ya utekelezaji ya wazazi ya mkoa kuwa imeridhia kufanya hivyo. Na kwa kweli ni matakwa ya Chama cha Mapinduzi kwamba tunahakikisha chama na jumuiya tunakuwa na miradi ya kujipatia mapato ya uendeshaji wa shughuli za kila siku kiuchumi.
Aidha, katibu huyo ametoa wito kwa jumuiya zote zinazounda Chama cha Mapinduzi CCM hapa mkoani Kigoma, kuanzia ngazi ya matawi hadi mkoa, kubuni miradi mbalimbali ili kuongeza mapato ndani ya chama.
Naomba kutoa rai kwamba wito pia kwa ngazi za wilaya, kata na matawi, ili azma ya kujenga uchumi kwenye chama tunaanzia katika ngazi za matawi pamoja na kata na wilaya na mkoa. Na kwa kweli ni maagizo ya chama kuhakikisha tunakuwa na ajenda ya kudumu wakati wote kwenye vikao vyote vya kamati za siasa, kamati za utekelezaji za kila ngazi, kuhakikisha ajenda mojawapo ni kujiinua kiuchumi katika ngazi mbalimbali za chama na jumuiya.
Kwa upande wake, Abushehe Kodema ambaye ni katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Kigoma,
Kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini chini ya uongozi wa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa ndugu Mobutu Malima, changamoto hizo zilitatuliwa. Kwa kweli ametutia moyo sana, na kila wakati alikuwa ananitia moyo kuwa katibu, wewe pambana. Kwa hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametusimamia, na pia nikishukuru chama changu cha Mapinduzi ambacho muda wote kilikuwa kinahakikisha kuwa ujenzi huu unaanza. Kwa kweli mimi nampongeza na namshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji ndugu Athumani Msabila kwa sababu alitupa kibali cha kuanza ujenzi. Lazima na sisi kama chama tawala tufuate taratibu za nchi. Kwa hivyo tumefuata taratibu. Mchakato huu umeanza muda mrefu sana, lakini hatimaye kila jambo linafikia mwisho. Leo hii tunazungumzia swala la vibanda kama ambavyo umeviona. Kwa kweli inatia raha na hakika inafurahisha kuona kuwa vibanda hivi viko katika hatua ya mwisho mwisho ya kupauliwa. Vilivyopauliwa ni kwenye usafi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.